Karibu tena. Wabunge wa Azimio sasa wanataka inspekta mkuu wa polisi Bwana Japheth Koome kujiuzulu kutokana na vifo vya watu 58 kufikia sasa eneo la Shakahola. Hali kadhalika wanasema serikali imefeli katika kuwalinda Wakenya.
This is a colossal failure of the state. It is an unforgivable failure of security intelligence that in theory extends from Nairobi all the way to Shakahola and every other village in Kenya, ending with the chiefs, assistant chiefs, village elders, and Nyumba Kumi heads. This system failed, and Kenyans deserve to know why. That so many people could walk away from their homes, stay away for so long, starve and die without anyone noticing or reporting something amiss, demands an urgent public inquiry with consequences for those who slept on the job. This massacre requires that we evaluate our security and intelligence systems. We must reevaluate our intelligence system and redefine what it considers to constitute national security and threats to it.
Na ikiwa huyu pasta anaweza kwenda kama huko na akachukua ekari 800 na akageuza hii ekari 800 ya ardhi kuwa mahali pa kuzika watu ambao wanamwamini yeye akieneza dini ya Mwenyezi Mungu, tunauliza swali, hawa wakuu wa polisi, hawa wanaoangalia mambo ya ujasusi, hawa wanaoangalia mambo ya uchunguzi, hawa watu walikuwa wakiabudu Mungu wapi? Na ikiwa wanajulikana walikuwa wakiabudu Mungu mahali fulani, mtu wa kwanza alipopatikana kwamba amepotea, ilikuwaje hili shirika la ujasusi NIS, National Intelligence Security Services, wako wapi? Manake hawa wanaishi na sisi kama jamii na tunajua wao ni wapelelezi.
Nataka niseme hivi kwamba hili swala halijaanza leo wala juzi ama jana. 2019 kama tunakumbuka, aliyekuwa amekalia hiki kiti changu ambaye ni waziri saizi Aisha Jumwa aliweza kuteta na huyu huyu mwanamume, kwa sababu huyu mwanamume ama huyu Pastor Ezekiel Mackenzie alikuwa anawaambia watu wachukue certificates zao waende wakazichome. Ilileta utata na that was the red flag ambapo serikali ilikuwa inafaa ifuatilizie kuanzia pale. Walimwachilia, na kila anaposhikwa akienda kotini anaachiliwa na bondi ya shilingi 10,000 peke yake. Sasa 10,000 yetu leo hii sisi kama Wakenya tunalia kwa sababu tumeweza kupoteza maisha zaidi ya watu 50. Mimi nataka niseme hivi, jambo hili limenisikitisha sana, na tunataka, hatuombi, tunataka kwa sababu ni haki yetu, waziri ashuke chini kule Malindi, Magarini, Shakahola.
Mtazamaji, hao ni viongozi kutoka upande wa upinzani.